Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai nyote ni wazima. Tunaendelea na mafunzo yetu ya HTML na leo katika video hii tutaenda kuzungumzia na kufahamishana kuhusu HTML image. Vipi utaweza kuweka picha katika HTML document zako na kuifanya browser yako iweze kudisplay hizo picha katika hizo page zako ambazo umeziweka. Hapa mimi nipo katika kompyuta yangu na nipo na folder langu la image na faili yangu ya HTML ambayo inasomeka kama ni index.html. Nikifungua katika browser ipo tupu sasa hivi. So na folder langu hili la image lina picha hizi tano ambazo nitazitumia kwenda kukufahamisha wewe the way ambavyo unaweza kuweka picha katika HTML document yako na kuweza kudisplay katika browser yako. So picha ni kitu muhimu sana katika web page zako, the way ambavyo utakuwa unatumia katika kutengeneza hizo interface za web page yako, basi itaweza kubadilisha muonekano wa hizo web page zako na kuifanya website yako kuwa attractive kwa wale hadhira ambao unaikusudia. Ukiweka picha nzuri, ukiwa unachagua picha nzuri za kuweka katika content zako, ukitumia rangi nzuri, basi itabadilisha muonekano wa website yako na kufanya watumiaji kuweza kuvutika na kuitumia hiyo website yako, hususan ukiwa unaweka content ambazo zitakuwa zina mashiko na zinaeleweka. So wacha tuoneshane, labda tuingie katika hii document yetu, tuifungulie katika Notepad ili tuweze kuaccess zile source code zetu. Kwa nitafungua hapa, hamna kitu sasa hivi, just kuna title yetu ambayo ni image, kwenye body patupu. Kwa kitu cha mwanzo ambacho unahitajika kufahamu ni HTML image syntax, ambayo ni syntax ya hiyo image. Vipi syntax yake inakuwa? Syntax ya hii image just ni tag hii ambayo ni img. Ukiandika tu hivi tayari umeshaandika syntax ya image hii katika HTML. So hii tag ya img, kwanza hii ufahamu kwa ni element ambayo ni empty element. Tumeshaongelea kuhusu element, kwa hiyo sio kitu kigeni nikikwambia empty element. Ilivyo element hii na ilivyo element ya heading 2 ni vitu viwili tofauti. Hii ni empty element kwa sababu haina closed tag, lakini ukiangalia heading 2, element hii haiwezi kuwa element ambayo ni empty kwa sababu ina open tag na ina closed tag, lakini element ya image ni empty element, kwa hiyo haina closing tag. So ufahamu hivyo. Sasa ndani ya hii tag ya img, ndani yake humu kuna attribute mbili ambazo ni attribute kubwa sana ambazo ni muhimu, na bila ya hizi attribute tunaweza kusema kuwa hii element ya image haitoweza kufanya kazi vizuri ama haitoweza kufanya kazi kabisa. Na attribute ya kwanza ni src. Kuna attribute nyingi ambazo unaweza kuweka katika hii tag ya img, lakini hizi attribute mbili ndizo ambazo kuu. So utakapoandika tag ya img hakikisha hizi attribute mbili zinafatana. Kwa hiyo src utaweka attribute ya kwanza hiyo, na then kuna attribute nyingine ambayo ni alt. So zote hizi attribute hizi mbili kila moja ina kazi yake. Src kama ilivyo katika linki kule tunatumia href, huko tunatumia src kuweza kupata ile path ama URL ya ile picha yetu ambayo tunahitaji ika display katika browser yetu. Na alt hii inaenda kusimama na kufanya kazi mbadala wa hii picha. Endapo picha ya hapa itakayowekwa hapa haito display katika browser, basi kitu hichi ndicho ambacho kije kutokea. Kwa hiyo hapa yatafuata maandishi ambayo yatakuja kufanya kazi endapo tu hii picha tutakayoweka hapa haitoweza kudisplay. Inawezekana umekosea path ya hiyo picha ama kuna issue imetokea. Kwa hiyo kitu kitakachoenda kufanyika ni kwenda kudisplay haya maandishi yaliyokuwepo hapa ambayo yatatambulisha hii picha ambayo haionekani kwa muda huo. So hivyo ndivyo ambavyo attribute hizi mbili zinafanya kazi. So nikija mimi katika folder langu nikiangalia picha ambayo nahitaji sasa hivi kwenda kuifanya ionekane katika hii web page yangu hapa katika browser yangu, nikiingia ndani ya folder, mimi kwa kuanzia nitaweka hii picha ambayo ni ya family hii. Kwa hiyo ili kuweza kuweka picha katika web page yako, kwanza hakikisha hiyo picha unaifahamu extension yake.
Kuna extension nyingi za picha, kuna JPG, kuna PNG, kuna GIF, zipo nyingi. So hakikisha kwanza unafahamu extension ya hiyo picha na jina lake na path yake, ndipo ambapo ukaiandike kule kwenye src. Kwa jina la picha yangu mimi ni hili family, na nikiweka tu mouse yangu hapa, nikihover tu katika hii picha yangu, ina pop up box hapo ambayo inaletea some information kuhusu hii picha ambayo unapata extension yake, napata na dimension yake ambayo ni ukubwa wa hii picha yangu. Ukiangalia ni JPG ndio file format yangu, na ukubwa wake size yake ni 682, na upana na urefu umewekewa hapo dimension hapo 1920 na 1281. Ukiangalia ni picha kubwa, kwa hiyo tukienda kuiweka katika browser ita display ikiwa kubwa, na tuna uwezekano hata wa kuweza kuscroll ili kuweza kuiona yote, kwa sababu ni picha ambayo ina dimension kubwa. So mimi ndio picha ambayo nitaenda kuiweka. Kwa hiyo tayari nishaifahamu picha yangu. Nitaangalia ipo katika hili folder langu hapa, ndani ya hili folder langu. Kwa nikija katika notepad yangu mimi katika src haitonilia tabu mimi hapa, nitaandika tu jina la folder langu ambalo ni image, nitaandika slash. Kwa nishaingia katika folder la image. Ndani ya hilo folder la image ndipo ambapo naikuta hiyo picha yangu ambayo inaitwa family. Ukikosea tu spelling, fahamu kuwa hii picha haitoenda ku display katika browser yako. Kwa hiyo hakikisha unaandika kwa usahihi hizo majina na hizo pasi zako. Family dot, tumeona pale JPG ndio file format ya hii picha yangu. Na vile vile una uwezo wa kuona file format kama ukiweka mouse yako hapa katika picha na hili box halitokei hapa, basi unaweza ku right click hiyo picha ukaja katika properties na ukaweza kuona file extension ya hiyo picha yako na kuweza kwenda kuitumia. Kama hii njia ya kwanza haitofanya kazi ya kuweka mouse na kuweza kupop up hicho kibox na kukuonyesha information ya hiyo picha. So nikurudi katika notepad yangu, tayari nimeshaweka hapa picha yangu, pasi ya hiyo picha yangu. Nikisave hapa, nategemea nikija katika browser yangu nikirefresh itokee ile picha ya family hapa ijionyeshe. Nita refresh, umeona picha imekuja hii hapa, lakini ni kubwa sana, imekuja ikiwa ni kubwa sana. Ili niione yote itanibidi niweze kuscroll bar ya chini na hata hii ya pembeni huku niweze kuscroll. So una uwezo wa kuja kupunguza, nitakuonyesha the way ambavyo unaweza kupunguza picha yako, ukubwa wa picha yako, na ukaiweka katika hali ambayo itafanya ionekane vizuri katika page yako. So hivyo ndivyo ambavyo src inatumika. Kama ni source unaweka ile path yako ama URL yako, hivyo ndivyo ambavyo inatumika. Na hakikisha mfano hii picha yangu hapa mimi ingekuwepo nje ya hili folder, kwa hiyo maana yake hapo path yangu ingekuwa ishabadilika, isingekuwa hii forward slash na hii image isingekuwepo, ingekuwa just hapa tu. Na nikirefresh kweli sipati error yoyote, kwa sababu tayari nimeondoa ile folder, nimeliondoa na slash nimeiondoa, likimaanisha kuwa hii picha ilikuwa ndani ya hili folder. Sasa hivi ipo hapa katika ile document ambayo tunaifanyia kazi. Kwa hiyo haina haja ya kuandika folder katika pasi yangu ya hiyo faili yangu ilipo. Mazali zote zipo hapa hapa document ninayoifanyia kazi na ile picha yangu. Lakini hii ikikuwemo humu tu katika hii folder jingine, ama humu likakuwepo folder jingine, hii picha nayo ikaja kuingia humu. Kama umeangalia ile video ya linki HTML linki ambayo nimeifahamisha so muda mrefu, basi utakuwa unanifahamu ninapoongelea kuhusu hizi issue za path hizi, basi utakuwa unanielewa vizuri, kwa sababu nilijaribu kuelezea kwa undani kule. Umeona sasa hivi haitusoma hapo, kwa sababu sasa hivi tumesharudisha mule ndani ya folder, kwa hiyo lazima tuandike path yake ikiwa ndani ya ile folder. Kwa hiyo nitaandika jina la folder then slash ndani ya ile folder ndo picha yangu naipata. Kama kutakuwa kuna folder jingine ndipo nipate hiyo picha, nitaandika ile folder jingine, nitaandika slash ndipo nipate hiyo picha yangu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuipata hiyo path yako. Na hii attribute ya alt hii tumesema inaenda kuchukua nafasi kama hii picha yako haito display katika browser. Kama kutakuwa na hitilafu hapa, basi itajitokeza hii text ambayo tutaiandika hapa. Kwa hiyo hapa tunaweza kuandika tu hii ni picha ya familia. Kwa hiyo maandishi haya yataenda kujionyesha endapo hii picha tu itakuwa hai display katika browser.
So sasa hivi hapa nikisave, nikija katika browser yangu refresh, haitojionyesha ile alt attribute alt kwa sababu picha yangu imedisplay hapa. Lakini sasa mfano nifanye kama nimekosea hapa kuandika hii, sijaweka extension hapa, tunategemea tukirefresh hapa basi haitotokea hii picha, na kama haitotokea hii picha, maana yake sasa hii text hii itaenda kutokea ambayo ni alternate text ya hii src yetu. Kwa hiyo hapa nikirefresh, umeona picha haija display sasa hivi kwa sababu kuna makosa katika ile path na imetokezea ile text ambayo tumeiweka katika ile alternate attribute pale ambayo ni hii hapa. So hivyo ndivyo ambavyo hizi attribute mbili zinafanya kazi. Hii attribute hii una uwezo hata usiiweke, lakini ni muhimu kuiweka kwa sababu ujue browser sometime inakuwa na hitilafu fulani, ama hiyo path uliyochukua inakuwa na hitilafu fulani. Una uwezo wa kuchukua picha ambazo zipo mtandaoni moja kwa moja ukaweka katika document yako. Sasa sometime wale wenyewe kule pengine wamebadilisha tu path, kwa hata wewe huku katika browser yako italeta hitilafu, haitoweza kudisplay hiyo picha. Kwa hiyo kitu ambacho utakiweka humu ndani kitaenda kuwakilisha hiyo picha ambayo imekosekana. So ni vitu vile ambavyo muhimu sana, vinategemeana sana. So nadhani hizo attribute mbili kubwa ambazo tumezifahamisha sasa hivi hapa umezifahamu vizuri. So nadhani mpaka sasa umeshaweza kuweka picha ndani ya HTML document yako na kuweza kudisplay katika browser yako mpaka hapa tulipofikia. Labda tupunguze sasa ukubwa wa hii picha. Kupunguza ukubwa, tunajua kama tayari unaangalia video zangu zilizopita, basi utakuwa tayari ushajua jinsi ya kupunguza hii picha, ukubwa wa hii picha, kwa sababu ni vitu ambavyo tumevifanya toka video ambazo zimepita tulivyokuwa tunafahamishana vitu vingine. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia ile attribute ya width, ukaweka hapa width yako, mfano mimi nikaweka 400 pixel, then ukaweka na height ukaweka hapa 300 pixel, nyingine 350 pixel. Unaona? Kwa hiyo nikisave hapo tayari picha yangu nikija huko nikirefresh itakuwa imeweza kupunguzwa ule ukubwa na kuweza kudisplay katika vile vipimo, ile dimension ambayo tumeiweka katika HTML document yetu ambayo ni hii hapa, width na height. Kwa nikirefresh hapa, umeona picha yangu imebadilika na kuwa hivi. So height hii wacha nifute hii 50 niweke 300 tu. Naona kama height imekuwa kubwa kidogo, kwa hiyo nikirefresh sasa hivi umeona nimepata picha yangu nzuri, inaonekana vizuri. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka picha yako katika HTML document yako na kuweza kudisplay katika browser. So ukiachana na vitu hivyo ambavyo tumeviangalia tayari, sasa hivi utakuwa na uwezo tayari wa kuweka picha yoyote ambayo unahitaji katika browser yako, kama ni file ya extension ya PNG ama ya JPG ama GIF, zote muundo ni huu huu mmoja. Sasa kuna kitu kimoja very amazing, kizuri sana na kitakusaidia katika matumizi yako ya kutengeza hizo web page zako na kuziweka katika muonekano mzuri, ambacho ni property hii ni CSS property. Tutakuja kuongelea kuhusu CSS kwa undani zaidi na kuweza kuitumia baada ya kumaliza mafunzo haya ya HTML, lakini kuna property ambazo tutakuwa tunazigusia gusia japo hatutaenda kiundani. So kuna property moja ambayo inaitwa float, ambayo hii inaiwezesha hiyo picha yako kuweza kuiweka upande ambao unahitaji. Mfano unaweza kuweka upande wa kulia hiyo picha yako na baadaye yakafata maandishi humu, ama unaweza kuweka upande wa kushoto then ikafata maandishi. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu hicho. Mfano kama hapa tukiweka paragraph sisi, tukiweka paragraph hapa, angalia the way ambavyo inakwenda kuonekana katika browser yangu. Acha nichukue mimi hapa baadhi ya text. Nachukua baadhi ya text hapa. Control C, kwa nitachukua text hizi hapa, then nitakuja hapa nitaweka katika hii paragraph yangu. Nitaweka vizuri ili uweze kuona vizuri. Tayari kwa tumeweka kitu kama hicho. Tukisave hapa, kama una notice, tukirefresh, umeona maandishi yetu yamekuja chini.
Na hata hii paragraph tuseme iwe ndani, hii image hii tuiweke ndani humu, control X kuicut, tuseme iwe ndani ya hii paragraph hapa. Basi tukisave, tukija tukirefresh hapa, ndo vile vile umeona imeanza hapa. Sasa hii sehemu yote hii inafanya nini huku juu? Kwa hiyo una uwezo wa kutumia hii property ya float ukaweza kuitumia hii sehemu huku juu. Maandishi yako haya yakawa yanaanza hapa, baada ya kumaliza tu ile picha yakawa yanaanza hapa na kuendelea. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya hivyo. So wacha nikuonyeshe the way ambavyo unaweza kufanya hivyo. Tumesema unaweza kufanya hivyo kutumia hiyo property ya float. Kwa hiyo hiyo property ya float unatumia attribute ya style kuandika hiyo property ya float, ambapo utaandika style yako, utafungua then utaweka sawa sawa, kisha so ndani ya image yetu hii tutakuja tutaandika style. Mimi nitashuka chini hapa nitaandika style. Hakikisha humo ndani ya hiyo tag yako ya image style sawa sawa, utafungua double quotation zako humo ndani nitaandika property yetu ambayo ni float, then nitaandika colon zetu float, then utasema sasa hiyo picha yako unataka iwe right ama iwe left. Umeona? Kwa mimi sasa hivi nataka iwe left, kwa hiyo itakuwa left hapo. Uta save. Baada ya kusave sasa, ukija ukirefresh hapo utaona maandishi yako yameanza hapa juu baada ya kumaliza tu hii picha. Umeona maandishi yameanza hapa. Kwa hiyo hata kama ukiona maandishi mingi vipi, basi yatakuja yataanza huku na kwenda mpaka mwisho, itaenda kuizunguka ile picha yako. Kwa hiyo picha itaenda ku float left. So ukirefresh hapo unaona maandishi yako yote yamekaa huku. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii property ya float na kuweza kufanya kitu kama hichi. Vile vile una uwezo wa mfano tubadilishe hii picha sasa hivi hapa hapa ilipo, wacha tubadilishe hii picha, tuweke picha nyingine hapa ambayo ni ya hii ya love. Hii extension yake ni GIF, wacha tuichukue hii. Kwa hiyo love, kwa nitakachokifanya mimi hapa nitaenda kuitoa tu hii family, nitaika love kwa sababu ndo jina, alafu nitaondoa na hii extension nitaika GIF ndo extension yake, nitaisave. Kirefresh hapa, umeona imekuja picha ya GIF, then text kama kawaida inaanza hapa ile paragraph yetu kwa sababu ya ile float. Sasa nikitaka pengine hii picha yangu ije huku kulia, alafu maandishi ndio yaanze mwanzo, alafu picha iwepo huku kulia. Maana katika ile float hii, katika hii float nitakuja nitaiweka right. Katika hii left nitaondoa nitaweka right. So, itakuwa right, then nikirefresh hapa picha imepelekwa upande wa kulia na mwanzo yanaanza maandishi yetu, then picha yetu ipo upande wa kulia. Na hata ukichukua maandishi mengi vipi ukaja ukayaweka pale katika ile paragraph yako, kwa hiyo picha siku zote itaenda kuzungukwa na hayo maandishi. Mimi nitaweka hapa maandishi yangu haya hapa, nita save, nita refresh. Umeona picha yetu imeenda kuzungukwa na yale maandishi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia property ya float ukaweza kudesign hiyo page yako na kuweka kitu kama hichi. So nadhani umepata kujifunza kitu, umejifunza kitu hapa jinsi ya kuweka hizi picha na kutumia hii property ya float, kupunguza ukubwa wa picha, kuzidisha. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya kwenye picha. Kama picha unaweza kuweka background katika page yako, background image, lakini vitu hivyo utakuja kufahamishana kwa muda mwingine. Leo acha tuishie hapa. Nadhani umeweza kujifunza kitu japo kidogo, lakini umeweza kupata baadhi ya concept ambazo ni muhimu sana. Endelea kufuatilia channel yangu, subscribe ili usiweze kupitwa na video zetu. Asante sana, usikose video inayofuata.